Unaweza ukawa umekuja na staili mpya labda pengine kwa ajili ya kutangaza product zao.
Ya, kiukweli kabisa kwanza nina staili mpya ukiacha hizo staili zangu zote ninazotumiaga zamani. Na nawaahidi Guangzhou nitatangaza kama nilivyokuwa natangaza katika hizo kampuni zao ambazo wao wameniona, kwa sababu siwezi nikautoa ule muonekano wangu ikiwa wao wameona vile ninavyofanya, si ndio? Kwa hiyo wamependa kazi zangu na muda mrefu wao watu walikuwa wanataka kufanya kazi na mimi. Takriban miaka kama miwili nyuma, lakini mimi nilikuwa niko kampuni nyingine muda mrefu. Ila sasa hivi kwa sababu nilikuwa nimemaliza kule na wao wameniona, basi ninaweza kusema nitatangazia vizuri sana na nitafanya kwa ukubwa zaidi.
Okay. Ni mkataba wa muda gani?
Yeah. Ni mkataba wa miaka miwili.
Okay, sawa. Sawa, kampuni ulikuwa unafanya nao mara ya kwanza, mara nyingi tulikuwa tunakuona hata hizi product za nguo za ndani za wadada mara nyingi ulikuwa unazivaa. Utangazaji wako, lakini huu watu wamekuwa kama wanamuona Masha Love na vipi tena nguo za ndani na nini anaonekana kavaa. Hii unaiwekaje kwa mwaka huu labda kupitia kwa kampuni ya Guangzhou?
Hii nitajua mimi mwenyewe naifanyaje kwa sababu nataka nifanye vitu kama kwa surprise, sababu kuna clip hapo itakuwepo, watu wataona itavyokuwa, watazidi kuona matangazo ambayo nitavyoyafanya. Lakini nitazitumia hizi bidhaa. So mimi mwenyewe pia nazitumia. Nguo za ndani navaa kuanzia kwenye kisigino navaa, utakuwa umenielewa kiukubwa. Na kifuani pia hivyo.
Okay.
Masha, hongera sana. Natamani sana utuelezee, inaonekana kutangaza nguo za ndani ni ngumu hasa kwa mtoto wa kike.
Yes, ni kweli.
Hebu tuambie unapata wakati mgumu kiasi gani kuweza kuhakikisha mteja karidhika namna ambavyo umeitangaza nguo ya ndani mpaka watu wameijua, sababu kujua nguo ya ndani inatumia vitu vingi vifanye.
Okay. Nimependa sana swali lako, hongera. Kiukweli ni ngumu kwa sababu mpaka umconvince mtu na aelewe, kwa sababu sidhani kama kuna wanawake wengi sana wanakubali kuacha mabega yao wazi. Ikiwa mimi pia ni mtoto wa Kiislamu pia kuna kitu ambacho hakiko sawa, lakini kwa sababu tuko kwa ajili ya kuhamasisha, lazima mtu aone ilivyoonekana mimi na yeye aipende ili aweze kununua. Lazima mtu aone kwamba kigodoro nilivyoweka navaa na gauni, aone. Muda mwingine naweza nikaa nimevaa shati kama hivi nikachukua bra nikavaa kwa nje ili mtu aone vile inavyotakiwa. Na ndio maana unakuta natumia nguvu sana kufanya promo. Hata sio bra tu, hata biashara nyingine pia nikitangaza, lazima uhamasishaji uwe mkubwa. Kwa sababu na ndio maana wao wenzetu wametuona sisi ambao tunaojulikana. Yeah.
Na
Labda kuongezea hapo kidogo kwenye swali lako tu. Masha, labda kwa kushare labda na watu ambao wanakufuatilia, unaweza ukatuambia labda changamoto ambayo ulikutana nayo, maybe kugombana na mpenzi wako, labda ndugu, changamoto ambayo ulikutana nayo kwa namna ya utangazaji wako wa
Changamoto nakutana nazo ni nyingi kwa sababu hivi vitu ambavyo mimi nafanya na natangaza, kuna muda mwingine vinaniathiri kwenye familia, wanakuwa kama hawaelewi. Sababu ukiangalia mimi ni babangu ni imamu wa msikiti Vingunguti huko. Ya kwetu tuna madrasa kabisa. Kwa hiyo inani affect sana kwenye familia yangu. Kwa mwanaume haiwezi kunihamasisha kwa sababu haiwezi kuniaffect chochote. Kwa sababu mimi napenda kutafuta pesa yangu mwenyewe. Nitatafuta vyovyote mradi ndio, siwezi kutegemea hela ya mwanaume.
Waga, kuna namna unaelezea unakuelewa au umesha give up kwamba vyovyote
Sijielezei mimi, sinaga hayo mambo ya kihusiano kujielezea.
Kwa wazazi?
Kwa wazazi najielezea, ila kwa wanaume huwa si.
Yaani ndio nataka kujua kwa wazazi unawaambiaje?
Kwa wazazi lazima nijielezee, na kwa sababu ukiangalia mimi lazima nitapeleka tonge nyumbani. Kwa hiyo ninavyopeleka tonge lazima niwaambie jamani, hii hela nimeipata huko. Umeona? Kwa sababu hata mimi mwenyewe pia najenga nyumba yangu, lakini hela nakuwa nimepata huko mtandaoni mnapoona. Kwa hiyo inabidi naomba inielewe. Hata pia muda mwingine naitwaga serikalini huko. Serikalini wanaita ni polisi. Unaweza nikaa naenda polisi au unaweza kukuta nimeitwa na BASATA, waambie angalia jinsi ya kuhamasisha hii, tafuta njia nyingine. Naambia sawa, najitahidi, lakini pia ukiangalia ukweli kabisa mimi ni mtu ambaye sijasoma, sina chochote kiukweli. Elimu yangu ni ya darasa la 4. Hakuna mtu ambaye asijua, ni vitu ambavyo naongea kila siku. Kwa sasa mtu kama mimi ukisema labda nitafute mazingira mengine, kiukweli naomba wangekuwa wanalifikiria ili kinakaaje. Yeah.
Mzee wako alishakutana labda na clip hizo, labda una promote hizo nguo za ndani kwenye mitandao?
Yeah, anakutana nazo kwa sababu mimi wazazi wangu wote wamefariki, lakini babangu mkubwa ndio yupo ambaye ndio imamu wa msikiti na yeye ndio ambaye mimi alinifundisha, alinipeleka shule na yeye ndio ambaye alinipeleka madrasa. Madrasa ni chuo. Yeah. Kwa hiyo yani iko kitu ni kinamuuma sana. Kila nikienda nyumbani na dada zangu Bimasha anakuwa yani hivyo vitu haviko sawa.
Mama ukimtumia labda pesa akipokea anasemaje? Kwa sababu
Yaani hapo kwenye hela wao wazazi waga hataki kujua ulipopata. Wao ndo wako hivyo. Yaani waga wao wanapotaka hela wanaangalia tu kwamba hapa unga umeisha, mchele umeisha, lakini hataki kujua kwamba hiki kitu si wazazi wetu mna fanya vitu kwa usawa kwa kweli.
Sawa.
Sababu
Sawa.
Umezungumzia kuhusiana na wazazi wanavyokuchukulia baadhi ya watu. Tungetamani kusikia kutoka kwako, ungetamani jamii ikuchukulie vipi ikiwa wewe unajua uhalisia wa unachokifanya hauna lengo baya?
yes. Nilitamani watu ambao wanaonichukulia vibaya, aidha watu wangu wa karibu naongozana nao, aidha waliokuwa mbali, ambao wananiona mimi Masha. Kuna watu ambao wananiona mimi kama siko sawa, huyu ni chizi kabisa. Naweza nikasema tu mimi niko zangu kazini, nafanya kazi. Kwa hiyo wao vyovyote watavyonichukulia pia ni sawa, kwa sababu siwezi nikawajaji wao, nikawaangalia wao, kwa sababu mimi nakula kupitia mihangaiko yangu. Nalipa kodi, nakaa nyumba nzuri, naendesha gari, najenga kila kitu kwa sababu ya hivi vitu. Kwa hiyo kwa mimi hapa kiukweli, Mwenyezi Mungu labda huenda na sio ni huenda. Yaani Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndio ametaka mimi nitafute riziki kwa namna hii ninavyoitafuta mimi. Kwa hiyo kama yeye kapanga, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akaipangua.
Hapo hapo umegusia kujenga, kitu ambacho tunakitazama kama sehemu ya mafanikio sana kwa watu ambao wana hustle kwa namna unavyofanya wewe. Hebu tuambie wazo la kujenga lilianzia wapi na so far unaamini jamii imekusupport kiasi gani mpaka unakamilisha huo ujenzi?
Okay. Mimi naweza nikasema kwanza nilipata kiwanja sio kwa sababu ya mtandao. Kiwanja nilipata kwa ajili ya marehemu Komba na babangu Lowassa.
Ah,
Kipindi hicho ambacho wanakatakata viwanja huko, nilikatiwa mimi eneo miaka nani eka 6 kwa sababu kuna kitu nilikuwa nimefanya na walipendeza mambo hayo ya CCM. Niliweza kuhamasisha kipindi hicho na sijulikani, lakini pia niliweza nina ukomvisi na ushawishi wa kuwachukua wamama na uwezo huo, na hapo nilikuwa sijulikani, lakini Dully ndo alifanya, Dully Sykes ndo alifanya mimi nikapata connections za kina Komba, nikapata eneo langu huko Kigamboni na nikaweza kujenga, lakini nimeanza kujenga kwa ajili ya mtandao. Ila ya mambo ya msingi pia kwanza, sababu mimi sijengi tu nyumba. Najenga, yani ninachojenga siwezi kusema pia, tuache tu watu watakuja kuona.
Okay.
Yes.
Sawa, Masha, tujapata nafasi ya kupiga story na wewe kwa sababu leo tumekuona hapa na tumekuwa tunakupigia simu mara nyingi tukatuzungumze kuhusiana na zile vitu ambavyo tumeviona kwenye mitandao vimetrendi, umeonekana like.
Habari zenu waandishi wa habari, asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yote naitwa Masha Love, nadhani watu wote mnanifahamu au Masha Manyonyo almaarufu. Leo ninaye furaha ya kuwa balozi mpya baada ya kumaliza kazi kwenye kampuni ambaye ya mwanzo nilikuwa nafanya kazi, kutokana na utendaji wangu wa kazi mzuri, nimepata kazi nyingine, kampuni ambayo inaitwa Guangzhou, wako Kariakoo, wanashughulika na mambo ya vigodoro, nguo za ndani zote, bra, kila kitu. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa juhudi zangu zote ninazozifanya, na niwaahidi tu wa Tanzania kutokana na mwaka huu, huu ni mwaka mpya na kila kitu kinakuwa kipya, niwaahidi nitafanya vitu vingi sana, ni vizuri, na ni hata kwenye promo pia sitawaangusha kupitia hizi bidhaa ambazo tunazitangaza.
Bye.
Habari zenu ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Ashura, mimi ni mwakilishi kutoka duka la Guangzhou, wauzaji wa nguo za ndani. Niko hapa leo kumtambulisha balozi wetu mpya ambaye ni Masha Love. Nadhani wote mnamjua, tunamtambulisha leo. Na sisi kama Guangzhou tuna duka letu lipo Kariakoo, tunajishughulisha na uuzaji wa nguo za ndani. Tunauza vigodoro, tunauza sigiria, tunauza vesti, tuna nguo za kike na nguo za kiume. Kwa hiyo hivyo ningependa tu kumkaribisha balozi wetu mpya, tunataka tumtambulishe kwenu na nyinyi wote muweze kumfahamu.